Mwandishi wa habari Mtanzania aishie nchi za nje anayejiita tanzanianvoice, msema kweli duniani, kupitia katika ukurasa wake wa Facebook ameweza kutufungua macho wa Tanzania tusiyoyajua kuhusu safari ya Rais Samia huko Oman na mengine mengi kuhusu mgogoro unaoendelea huko Loliondo. Mtazamaji, ungana nami mpaka mwisho ili upate kujua ni nini kipo nyuma ya haya yote tunayoyaona huko Loliondo na kadhalika. tanzanianvoice anasema, Samia Suluhu Hassan, kabisa bila uoga unashiriki waziwazi kwa nguvu na ujeuri kufanya hayo kwa nchi yetu. Mungu anakuona, anakuona aisee. Nikiwa Oman nimeshindwa kuandika habari yako katika vyombo vyangu vya habari baada ya kuona mkataba wa makubaliano wa kujenga uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ni mkataba unaohusisha urasimu, ufisadi na unyonyaji. Niliamua kutoka hadi nje na kinotebook na kamera yangu begani. Nimeona wazi kuwa umiliki wa eneo la hifadhi ya pori la Hakiba huko Loliondo na pia katika eneo la Ngorongoro utakuwa mikononi mwa mtoto wa familia ya mfalme wa Oman. Na ndio maana mnatumia nguvu kubwa, mnawajengea watu hadi nyumba kwa pesa ambayo hatujui inatoka kwenye mfuko upi ndani ya serikali na kwa bajeti gani iliyotengwa. Pesa za kuuza maeneo hayo mlishachukua kitambo. Pia nimeona na kubaini makubaliano ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ni kama bosheni tu kuficha watu na jumuiya za kimataifa kujua kuwa Oman haina mahusiano ya umiliki wa pori la Hakiba Loliondo na eneo la Ngorongoro. Lakini kiuhalisia kuna mahusiano makubwa sana na ni mikakati ya kutimiza project ya eneo la urithi wa kitalii ndani ya Tanzania kwa mtoto wa familia ya mfalme wa Oman ambao ni wawekezaji katika maeneo hayo. Nitaeleza hapo mwisho. Kujengwa uwanja wa ndege wa Kia utajengwa, lakini uhalisia na urasimu utabaki pia kwenye hoteli kubwa ya kitalii ya 5 Stars itakayojengwa katika uwanja huo, ambapo pembeni ya hoteli hiyo kutakuwa na uwanja utakaoungana na running way kubwa ya uwanja huo kwa ajili ya kuwa zinatua na kupaa ndege maalum kutoka Oman zikiwa na watalii au watu na jamaa za familia kutoka ndani na nje ya Oman, ambapo vyote hivyo ardhi, majengo, hoteli na kiwanja kidogo cha ndege maalum kutoka Oman vitakuwa chini ya umiliki wa serikali ya Oman. Nilisikitishwa kwa yale maneno uliyoyatoa mule ndani Ikulu Oman, ukisema kwa lugha ya Kiswahili na mixa Kiingereza, ukimsisitiza mfalme kwa kusema, usijali wewe, tufanye haya makubaliano na mimi ndio rais, nitafanya yote ili hili litimie na hakuna kitakachoshindikana. Ukaongeza kwa kusema, yes, they will move from there sir, inshallah. Mahusiano ya eneo la Loliondo na Ngorongoro kumilikiwa na mtoto wa familia ya mfalme wa Oman na serikali ya Oman kujenga uwanja wa ndege wa Kia ili wamiliki eneo la ardhi, hoteli hiyo na kiwanja cha pembeni kitakachoruhusu ndege maalum kutoka Oman kutua ni mkakati uliopangwa ili kukamilisha project kwanza ya kuwa na eneo la utalii na pia wawe na sehemu ya kufikishia watalii na kuwapeleka katika hifadhi zao za Loliondo na Ngorongoro. Huu ni wizi mkubwa na urasimu wa taifa na uvunjifu wa haki za binadamu bila kujali asili ya watu na traditional ya jamii ya watu wa Loliondo na Ngorongoro. Mikataba hiyo imekuja kuwatesa Watanzania. Faida yetu kubwa itakuwa ni kupata kujengwa kwa majengo ya uwanja huo japo ulikuwa umeanza kujengwa kwa awamu ya 5 ya Rais Magufuli. Lakini cha kujiuliza, kwa hatua hiyo ya Samia na serikali yake kuruhusu uwekezaji huo kandamizi katika sekta ya utalii kwa siku za usoni, je, watalii tutakaowapata si wale wa kupanda mlima Kilimanjaro tu ambao nao mlima huo barafu yake imeshaanza kutoweka na inakadiriwa kuisha kutoweka kabisa baada ya miaka 20? It's me tanzanianvoice. Huo ni ujumbe ambao umeandikwa na tanzanianvoice kupitia katika ukurasa wake wa Facebook, kisha akamalizia It's me tanzanianvoice. Baada ya tanzanianvoice kuyasema hayo, hebu tupate maoni ya wananchi kuhusiana na hicho alichokisema Tanzanian Voice, na maoni hayo ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa yeye aliweza kusema, kila chenye mwanzo kina mwisho. Mungu hata waacha wadhalimu wachache wanyanyase wengi. It's the matter of time, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye alisema, maskini akipata siku zote. Lakini mbali na huyo kuna mwingine hapa yeye aliweza kusema, jamani, bora kuongozwa na darasa la saba, wasomi wa nchi hii wapo kimya, wanashare nini jamani? Lakini pia kuna mwingine hapa yeye aliweza kusema, katiba mpya ndio suluhisho. Nyie mnaona katiba mpya ni Chadema. Ukiona viongozi wanajiwekea kinga ya kutokushitakiwa ujue wanafanya maovu. Angalia South Africa kilichomkuta Zuma. Katiba mpya, bila hivyo utalalamika, utaishia kubambikiwa kesi. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye anasema, Wakristo wenzangu, kwa nini tusiombe hiki kikombe kituepuke? Lakini pia kuna mwingine hapa yeye aliweza kusema, mbona uwanja wa Chato ulijengwa bila kupitishwa bungeni? Hamkuongea? Acheni mama afanye kazi. Lakini pia kuna mwingine hapa yeye aliweza kutoa maoni yake kwa kusema, tunashindwa kukuamini, tuwekee mkataba tuuone. Baada ya kuandika hivyo, aliweza kujibiwa na Tanzanian Voice kwa kuambiwa, utatafuta sana mkataba, amini usiamini, shauri zako, niliyoyasema yanawahusu wa Tanzania. Lakini pia mbali na huyo kuna mwingine aliweza kucomment ama kutoa maoni yake katika hili kwa kusema ipo Mungu atatutoa katika mambo haya yote mabaya na atatuweka katika sehemu iliyo salama zaidi. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile kilichoandikwa na Tanzanian Voice na pia kile kilichoandikwa na Tanzanian Voice. Je, mtazamaji, una maoni gani kuhusu habari hii? Hebu weka hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa time yako na tukutane wakati mwingine. Usisahau pia kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi.